Imekuwa ni utaratibu wetu Yuhoma Media Crew kuwaletea hotuba za Kiswahili zinazozungumzwa na viongozi mbalimbali duniani, na leo tuna hotuba hapa ya kiongozi anayetoka Marekani, makamu wa rais wa Marekani JD. Vance, ambapo amezungumza leo. Hotuba hiyo ni moja kati ya hotuba ambayo imejaa mambo mengi sana, imejibu maswali mengi ya watu ambao walikuwa wanajiuliza kuhusu mustakabali wa dunia na kile ambacho Marekani inawaza, Urusi inawaza, China inawaza, Ukraine inawaza, Germany inawaza pamoja na mambo mengine. Kwa kuanza, nasema moja ya mambo niliyotaka kuzungumza leo ni bila shaka maadili yetu ya pamoja. Ni furaha kubwa kurejea tena hapa Ujerumani. Kama mlivyosikia awali, nilikuwa hapa mwaka jana nikiwa seneta wa Marekani. Nilimuona waziri wa mambo ya nje David Lammy na tukataniana kuwa mwaka jana tulikuwa na kazi tofauti na tulizokuwa nazo sasa. Lakini sasa ni wakati wa sisi sote, kwa wale ambao wamepata bahati ya kupewa mamlaka ya kisiasa na watu wao, kuyatumikia kwa busara ili kuboresha maisha yao. Nimekuwa na bahati ya kutumia muda wangu hapa nje ya kumbi za mkutano huu katika saa 24 zilizopita. Nimevutiwa sana na ukarimu wa watu, hata kama bado wanakumbwa na mshtuko kutokana na shambulio la kikatili la jana ambalo lilitokea pale Munich. Mara yangu ya kwanza kufika Munich ilikuwa na mke wangu ambaye yupo hapa nami leo katika ziara binafsi. Daima nimependa hili jiji la Munich pamoja na watu wake. Tunaguswa sana na hali hii na mawazo yetu na maombi yetu yako pamoja na Munich na wote ambao wameathiriwa na uovu huu ambao umetekelezwa dhidi ya jamii hii nzuri. Tunafikiria, tunaombea na tutakuwa pamoja nanyi kwa moyo wote katika siku za wiki zijazo. Hapa alikuwa anaelezea juu ya ile ajali au yule mtu ambaye alijitoa muhanga na kufanya shambulizi kwa kutumia gari ambalo lilisababisha mlipuko mkubwa sana pale mjini Munich. Kwa hiyo JD. Vance alionekana naye kuguswa na hicho ambacho kimefanywa. Akasema mkutano huu umeandaliwa kujadili masuala ya usalama, na mara nyingi tunapozungumzia usalama tunamaanisha vitisho kutoka nje. Naona hapa viongozi wengi wa kijeshi ambao wamebobea. Serikali ya Trump inajali sana usalama wa Ulaya na inaamini kwamba tunaweza kufikia makubaliano yenye maana kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Hata hivyo, tunaamini pia kuwa ni muhimu kwa Ulaya kujitwika jukumu kubwa zaidi la kujilinda katika miaka ijayo. Lakini tishio linalonitia wasiwasi zaidi kuhusu Ulaya sio Urusi wala China wala si nguvu yoyote ya nje. Ninahofia tishio kutoka ndani, kuondoka kwa Ulaya kutoka katika baadhi ya maadili yake ya msingi, yale ambayo tumekuwa nayo kwa kipindi kirefu na tumeshiriki pamoja na Marekani. Hivi karibuni kamishna mmoja wa zamani wa Ulaya alienda kwenye chombo cha habari television na kuonekana kufurahia kwamba serikali ya Romania ilifuta uchaguzi mzima. Alionya kwamba kama mambo yasingeenda kama walivyopanga, basi jambo hilo lisingeweza kutokea hata hapa Ujerumani. Matamshi kama haya yanashangaza masikio ya Wamarekani. Kwa miaka mingi tumeambiwa kwamba kila tunachofadhili na kuunga mkono kinahusu kulinda maadili ya kidemokrasia. Sera yetu ya Ukraine, udhibiti wa kidigitali, yote yamepewa lebo ya ulinzi wa demokrasia. Lakini tunapoona mahakama za Ulaya zikifuta chaguzi na maafisa waandamizi wakitishia kufuta nyingine, tunapaswa kujiuliza ikiwa kweli tunajishikilia viwango vya juu vya maadili ambavyo tunadai tunayatetea. Katika kumbukumbu za wengi waliomo humu, vita baridi iliweka wazi tofauti kati ya watetezi wa demokrasia na tawala dhalimu. Tafakari upande ambao uliwafunga midomo wapinzani, uliweka vizuizi kwa makanisa na kufuta chaguzi. Je, walikuwa upande mwema? Hakika jambo hili ni hapana. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa walishindwa katika vita baridi. Walishindwa kwa sababu hawakuthamini wala kuheshimu baraka kubwa za uhuru, uhuru wa kushangaza, wa kufanya makosa na uhuru wa kuvumbua pamoja na uhuru wa kujenga. Ukweli ni kwamba huwezi kulazimisha ubunifu au uvumbuzi kama ambavyo huwezi kulazimisha watu wafikirie, wahisi au waamini kitu fulani, na tunaamini mambo haya yote yana uhusiano wa moja kwa moja. Lakini kwa bahati mbaya, ninapoiangalia Ulaya ya leo, sio wazi tena kama washindi wa vita baridi bado wanashikilia maadili yale yale. Ninaangalia Brussels ambako maafisa wa tume ya Ulaya wameonya raia kwamba wanakusudia kuzima mitandao ya kijamii wakati wa machafuko ya kiraia pindi tu watakapogundua kile wanachoita maudhui yenye chuki.
Ninatazama hapa Ujerumani ambapo polisi wamefanya misako dhidi ya raia ambao wanadhaniwa kuchapisha maoni yanayopingana na itikadi ya wanaharakati wa kike katika jitihada za kupambana na chuki dhidi ya wanawake mtandaoni. Ninaangalia Sweden ambako wiki mbili zilizopita serikali ilimhukumu mwanaharakati wa Kikristo kwa kushirikiana katika tukio la kuchoma Korani lililosababisha kuuawa kwa rafiki yake. Hakimu aliyeshughulikia kesi hiyo alitangaza kwa maneno ya kutisha kuwa sheria za Sweden zinazolinda uhuru wa kujieleza hazihalalishi mtu kusema au kufanya jambo lolote bila kuhofia kukosea kundi fulani la kidini. Na jambo la kusikitisha zaidi ni hali ya Uingereza ambapo kushuka kwa heshima ya uhuru wa dhamira kumeweka uhuru wa msingi wa kidini katika hatari kubwa zaidi. Miaka miwili tu iliyopita, serikali ya Uingereza ilimshtaki Adam Smith Connor, mtaalamu wa tiba ya mwili mwenye umri wa miaka 51 na mkongwe kutoka katika jeshi, kwa uhalifu mkubwa kwa kusimama mita kama 50 kutoka katika kliniki ya utoaji mimba na kusali kimya kimya kwa muda wa kama dakika 3. Hakumzuii yeyote kuzungumza na yeyote. Alisali kimya kimya akiwa peke yake. Polisi walipomuuliza alikuwa anaombea nini, alijibu kwa unyenyekevu, nilikuwa ninaombea mwanangu ambaye hajazaliwa. Ikiwa tunataka kweli kuwa mabingwa wa demokrasia na uhuru, basi ni lazima tuishi maadili hayo badala ya kuyazungumzia tu. Historia inatuonesha kuwa hatuwezi kulazimisha watu kufikiri, kuamini au kuhisi kulingana na matakwa yetu. Na kwa bahati mbaya, ikiwa Ulaya itaendelea na mkondo huu wa kudhoofisha maadili ya kidemokrasia, basi swali kubwa litakuwa je, ni nani hasa aliyeshinda vita baridi? Anasema Adamu na mpenzi wake wa zamani walikuwa wamefanya uamuzi wa kutoa mimba miaka iliyopita. Hata hivyo, maafisa wa polisi hawakuguswa na historia yao. Alihukumiwa kwa kuvunja sheria mpya za maeneo ya usalama zinafahamika kama buffer zone law, ambayo inafanya sala ya kimya na vitendo vingine vyovyote ambavyo vinaweza kuathiri uamuzi wa mtu ndani ya mita 200 kutoka kituo cha kutoa mimba kuwa uhalifu. Matokeo yake alihukumiwa kulipa maelfu ya pound kwa gharama za sheria hizi kandamizi. Ningependa na ninatamani kusema kuwa hili lilikuwa ni tukio la kipekee, jambo lisilo la kawaida ambalo limesababishwa na sheria mbaya iliyotungwa vibaya na kutekelezwa dhidi ya mtu mmoja peke yake. Lakini sivyo hivyo. Oktoba iliyopita, miezi michache tu iliyopita, serikali ya Scotland ilianza kutuma barua kwa raia waliokuwa wakiishi ndani ya maeneo yanayoitwa maeneo salama ya upatikanaji, Safe Access Zone, wakionya kwamba hata sala ya faragha ndani ya nyumba zao wenyewe inaweza kuchukuliwa kuwa uvunjaji wa sheria. Kwa asiri, serikali inawahimiza raia waripoti wenzao wanaoshukiwa kuwa na uhalifu wa mawazo nchini Uingereza na barani Ulaya kwa ujumla. Ninahofia kuwa uhuru wa kujieleza unarudi nyuma, na katika maslahi ya ucheshi, lakini pia kwa maslahi ya ukweli, nitakiri kwamba mara nyingine sauti zenye nguvu zaidi za kudhibiti maoni hazijatoka Ulaya peke yake, bali hata kutoka ndani ya nchi yangu yenyewe. Utawala wa awali wa Marekani umewatisha na kuwashinikiza wamiliki wa mitandao ya kijamii kufungia watu waliokuwa wakieneza kile ambacho wamekiita ni taarifa potofu, kwa maana ya fake news. Taarifa potofu kama ipi? Kwa mfano, dhana kwamba virusi vya korona huenda vilitoka kwenye maabara nchini China. Serikali yetu ilihimiza makampuni binafsi kunyamazisha watu waliothubutu kusema jambo ambalo baadaye lilijulikana kuwa ulikuwa ni ukweli wa wazi kwamba virusi vya korona havikutokea pale China. Ndiyo maana ninakuja hapa leo si tu kwa uchunguzi bali pia kutoa mapendekezo, kama ambavyo utawala wa Biden ulionekana kuwa na haraka ya kunyamazisha watu kwa kuzungumza mawazo yao, basi utawala wa Trump utafanya kinyume chake kabisa, watu watazungumza. Ni mna matumaini kuwa tunaweza kushirikiana juu ya jambo hili. Washington sasa ina uongozi mpya chini ya Donald Trump. Huenda tusiunge mkono maoni yako, lakini tutapigana kwa nguvu zote kulinda haki yako na wewe kuweza kuyatoa maoni yako hadharani.
Tumeingia katika enzi ambapo demokrasia inajaribiwa kwa vitendo. Mwezi Disemba, Romania ilifuta matukio ya uchaguzi wa urais kwa kisingizio cha hofu juu ya taarifa potoshi kutoka kwa Urusi, huku kukiwa na shinikizo kubwa kutoka kwa majirani zake wa bara la Ulaya. Hoja ilikuwa kwamba propaganda za Russia zilikuwa zimeharibu uchaguzi wa Romania, jambo la hovyo. Lakini naomba marafiki zangu wa Ulaya kuwa na mtazamo mpana zaidi. Ni sahihi kusema kuwa ni makosa kwa Urusi kununua matangazo ya mitandao ya kijamii ili kujaribu kuathiri uchaguzi wenu. Tunakubaliana kabisa nanyi katika jambo hili. Lakini ikiwa demokrasia yenu inaweza kuvunjika kwa urahisi kwa sababu ya dola 100,000 za matangazo ya mtandaoni kutoka kwa nchi za kigeni, basi haikuwa imara kuanzia mwanzo. Habari njema ni kwamba naamini kwamba demokrasia zenu ni imara zaidi kuliko wengi wanavyoogopa. Kuamini katika demokrasia kunamaanisha kuelewa kuwa kila raia ana hekima na ana sauti, na naamini kwa dhati kuwa kuachilia raia wetu uhuru wa kuzungumza kutawafanya kuwa na nguvu zaidi. Changamoto ambayo ninaiona kwenye mkutano wa Munich, hili linatufikisha hapa Munich ambapo waandaaji wa mkutano huu wamezuia wabunge wa vyama vinavyoegemea mrengo wa kushoto na wa kulia kushiriki katika mijadala hii. Hatuhitaji kukubaliana na kila kitu wanachosema, hata si lazima tukubaliane na chochote wanachosema, lakini tunapokuwa na viongozi wa kisiasa ambao wanawakilisha sehemu muhimu ya jamii, ni wajibu wetu angalau kushiriki katika mazungumzo nao. Kwa mtazamo wa wengi waliopo ng'ambo ya Atlantiki, inaonekana kama kana kwamba maslahi ya muda mrefu yanajificha nyuma ya maneno ya enzi za Kisoviet kama taarifa potoshi pamoja na upotoshaji wa taarifa. Ukweli ni kwamba hawa watu hawapendi wazo kwamba mtu mwenye mtazamo mbadala anaweza kutoa maoni tofauti, kupiga kura kwa njia tofauti, au Mungu apishilie mbali kushinda uchaguzi. Swali muhimu ambalo nataka tujiulize, tunatetea nini? Mkutano huu ni wa usalama na nina uhakika wengi wenu mmekuja hapa mkijiandaa kujadili jinsi mtakavyoongeza bajeti ya ulinzi katika miaka ijayo kufuatia malengo mapya ambayo mmejiwekea. Hili ni jambo jema kwa sababu kama Rais Trump alivyoweka wazi, anaamini kuwa marafiki zetu wa Ulaya wanapaswa kuchukua jukumu kubwa zaidi katika mustakabali wa bara hili. Tunazungumzia mgawanyo wa mzigo wa ulinzi, dhana muhimu sana katika ushirikiano wetu wa pamoja, ili Ulaya ichukue hatua huku Marekani ikielekeza nguvu katika maeneo mengine ya dunia yanayokabiliwa na hatari kubwa zaidi. Lakini pia nawauliza, mtaanzaje hata kufikiri maswali haya ya bajeti ikiwa hatujui hasa ni nini ambacho tunakitetea? Nimesikiliza mijadala mingi katika mkutano huu na nimekuwa na mazungumzo mazuri na wengi wenu humu. Nimesikia mengi kuhusu kile ambacho mnahitaji kujilinda dhidi yake, na hakika hilo ni jambo muhimu. Lakini lililo wazi kwa kiasi kidogo kwangu na kwa raia wengi wa Ulaya ni kile hasa tunachokitetea. Nini maoni chanya? Ni nini maono chanya yanayoendesha ushirikiano huu wa usalama tunaoamini kuwa ni muhimu kwa hivi sasa? Hapa naomba nieleweke. Ninaamini kwa dhati kwamba hakuna usalama ikiwa unaogopa sauti, maoni au dhamiri inayoongoza watu wako mwenyewe. Ulaya inakabiliwa na changamoto nyingi, lakini janga linalokumba bara hili kwa sasa, janga ambalo ninaamini tutakabiliwa nalo sote, ni la kujitengenezea sisi wenyewe. Ikiwa unaendesha siasa kwa hofu ya wapiga kura wako, hakuna chochote ambacho Marekani inaweza kukufanyia. Vivyo hivyo, hakuna chochote unachoweza kufanya kwa ajili ya watu wa Marekani walionichagua mimi na waliomchagua Rais Donald Trump. Unahitaji ridhaa ya demokrasia ili kufanikiwa na kufanikisha jambo lolote lenye thamani katika miaka ijayo. Je, hatujajifunza kwamba mamlaka dhaifu huleta matokeo yasiyo imara? Lakini kuna mambo mengi yenye thamani ambayo yanaweza kupatikana kupitia mamlaka za kidemokrasia ambao naamini yanatokana na kuwasikiliza kwa makini wananchi wenu. Ikiwa unataka kufurahia uchumi wenye ushindani, nishati inayopatikana kwa urahisi na mnyororo salama wa ugavi, basi unahitaji mamlaka ya kuongoza, kwa sababu unapaswa kufanya maamuzi magumu ili kupata mambo haya yote. Na bila shaka tunalielewa hilo vyema. Huko Marekani huwezi kushinda mamlaka ya kidemokrasia kwa kuwanyamazisha wapinzani wako au kwa kuwaweka gerezani. Iwe ni kiongozi wa upinzani Mkristo mnyenyekevu anayesali nyumbani kwake au mwandishi wa habari anayejitahidi kuripoti ukweli. Vilevile huwezi kushinda mamlaka hiyo kwa kupuuza maoni ya msingi ya wapiga kura, kuhusu nani anastahili kuwa sehemu ya jamii yetu. Na kati ya changamoto zote zinazoikumba dunia kwa sasa, naamini hakuna jambo linalohitaji kushughulikiwa kwa dharura zaidi kuliko uhamiaji mkubwa wa watu. Leo karibu mtu mmoja kati ya watano anaishi katika nchi hii alihamia kutoka nje. Hili bila shaka ni idadi ya juu zaidi katika historia, na hali ni sawa huko Marekani pia, ni idadi ya juu zaidi ya wakati wote. Idadi ya wahamiaji waliokuja katika Umoja wa Ulaya kutoka nje ya bara hili imeongezeka mara mbili kati ya mwaka 2021 na mwaka 2022 pekee, na bila shaka imeendelea kuongezeka kwa kiwango cha juu tangu wakati huo. Tunajua hali ilivyo, haitokei kwa bahati mbaya, ni matokeo ya maamuzi ya makusudi yaliyofanywa na wanasiasa kote barani Ulaya na duniani kwa kipindi cha muongo mmoja uliopita. Tuliona madhara makubwa ya maamuzi hayo hapo jana katika jiji hili, na bila shaka siwezi kulizungumzia hili bila kufikiria wahanga wa tukio hilo baya waliokuwa wakifurahia siku nzuri ya msimu wa baridi hapa Munich, lakini wakaishia kukumbwa na maafa. Mawazo na sala zetu ziko pamoja nao na zitaendelea kuwa nao. Lakini kwa nini haya yote yanatokea? Ni kwa sababu tuliwakaribisha wahamiaji haramu. Ni hadithi ya kusikitisha, lakini tumeisikia mara nyingi mno barani Ulaya, na kwa bahati mbaya mara nyingi pia huko Marekani. Mtu ambaye anajitafutia hifadhi, mara nyingi kijana wa miaka 20 na kitu ambaye tayari anajulikana na polisi, anaendesha gari kwa kasi na kugonga umati wa watu na hivyo kuvuruga jamii. Ni mara ngapi tunapaswa kushuhudia majanga haya kabla hatujachukua hatua madhubuti na kulielekeza tena taifa letu katika mwelekeo sahihi? Hakuna mpiga kura yeyote barani Ulaya aliyepiga kura kufungua milango kwa mamilioni ya wahamiaji ambao hawajapimwa wala kuthibitishwa usalama wao. Lakini unajua nini walichokichagua? Nchini Uingereza walipiga kura kwa ajili ya Brexit, na iwe tunakubaliana au la, walipiga kura kwa hiari zao. Na zaidi na zaidi kote barani Ulaya, wananchi wanachagua viongozi wa kisiasa wanaoahidi kukomesha uhamiaji holela. Sasa binafsi nakubaliana na wasiwasi huu, lakini kuna haja ya kukubaliana nami, na naamini kuwa watu wanajali makazi yao, ndoto zao, usalama wao na uwezo wao wa kujikimu pamoja na familia zao, na ni watu werevu. Hili ni mojawapo ya mambo muhimu zaidi ambayo nimejifunza katika muda wangu mfupi katika siasa. Kinyume na unavyoweza kusikia huko Davos, wananchi wa mataifa yetu hawajioni kama mashine zisizo na hisia au vipande vya uchumi wa kimataifa visivyokuwa na thamani binafsi, na haishangazi kwamba hawataki kusukumwa huku na kule au kupuuzwa bila kujali ni viongozi wao au la. Ni kazi ya demokrasia kusimamia mijadala mikubwa kama hii kupitia sanduku la kura. Sikiliza yale watu wako wanasema, hata kama yatakushangaza, hata kama ukubaliane nayo, yasikilize. Kuacha watu waseme, kuyapuuza maoni yao au hata kuyakandamiza kwa kuzima vyombo vya habari, kufuta uchaguzi au kuwatenga watu kutoka katika mchakato wa kisiasa hakulindi chochote. Badala yake, huo ndio mwanzo wa kuanguka kwa demokrasia. Kutoa maoni na kujieleza sio uingiliaji wa uchaguzi. Hata kama watu wataona maoni nje ya kile ambacho wanakiamini, hata kama ni watu wenye ushawishi mkubwa. Na kwa mzaha tu nikisema hivi, ikiwa demokrasia Marekani inaweza kustahimili miaka 10 ya maneno makali kutoka kwa Greta Thunberg, basi Ulaya inaweza kustahimili miezi michache ya Elon Musk. Lakini hakuna demokrasia, iwe ni ya Marekani, Ujerumani au Ulaya kwa ujumla, itakayoweza kuendelea ikiwa itawaambia mamilioni ya wapiga kura kwamba mawazo yao, hofu zao, matarajio yao na vilio vyao vya kutaka suluhisho havina maana au havistahili hata kusikilizwa. Demokrasia inasimamia juu ya msingi mtakatifu kwamba sauti za wananchi zina thamani. Hakuna nafasi ya vizingiti. Aidha unaheshimu kanuni hii au hauifuatilii kabisa. Wananchi wa Ulaya wana sauti, viongozi wa Ulaya wana uchaguzi wa kufanya, na imani yangu thabiti ni kwamba hatuhitaji kuiogopa kesho yetu. Kubaki kile ambacho wananchi wako wanakuambia, hata kama kinashangaza, hata kama ukubaliane nacho, na ukifanya hivyo unaweza kukabiliana na siku zijazo kwa hakika na kwa kujiamini, ukijua kwamba taifa linakutegemea. Anahitimisha hotuba yake kwa kusema, Hicho kwangu mimi ndiyo kitu cha ajabu katika demokrasia, si katika majengo haya ya mawe wala hoteli maridadi, si hata katika taasisi kubwa ambazo tumejenga kwa pamoja. Kuamini demokrasia ni kuelewa kwamba kile mmoja wa raia wetu ana hekima na ana sauti, na tukikataa kusikiliza sauti hiyo, hata mapambano yetu yenye mafanikio makubwa hayatakuwa na maana yoyote, kama alivyosema Papa John Paul wa Pili, ambaye kwa mtazamo wangu ni mmoja wa watetezi wakubwa wa demokrasia katika bara hili na duniani kote. Anasema namnukuu, msiogope, hatupaswi kuwa na hofu ya watu wetu hata wanapotoa maoni yanayokinzana na uongozi wetu. Asanteni nyote, kila laheri kwenu nyote, Mungu awabariki. Hii ilikuwa ni hotuba ya JD.Vance. Naamini kuna jambo ambalo umeliokota kwenye hiyo hotuba. Kuna vitu vingi, nondo nyingi sana kazizungumza. Huyu anaweza kawa ni kiongozi role model kwangu, naweza nikaanza kumfuatilia kwa sababu matamko ambayo ameyatoa hapa ni matamko ya kiume kabisa ambayo unaona hayajachanganya hata chembe kidogo ya uvulana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.